Naitwa Salum Hussein Manua, mwenyeji wa Mwisi, wilaya Igunga, mkoa wa Tabora. Niko hapa Nkinga leo kwa ajili ya huduma ya mabingwa wa mifupa kutoka MOI. Kazi yao ni nzuri na wanajituma sana. Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kutusogezea huduma kama hii. Imekuwa faraja kubwa sana kwetu. Hii huduma tunaifata Dar es Salaam, Mwanza, mbali kwa gharama kubwa, lakini kuwepo hapa leo ni faraja kubwa kwa kweli. Tunashukuru sana na tunaushukuru pia uongozi wa hospitali ya Nkinga kushirikiana na mabingwa hawa. Huduma ni nzuri na tunatoa wito kwa Watanzania wengine wakisikia huduma kama hii basi waikimbilie, manake kuifata Dar es Salaam au sehemu nyingine inakuwa gharama kubwa sana. Tunapongeza sana serikali ya awamu ya sita. Tunamwombea Mungu mama yetu Samia Suluhu Hassan na anaosaidiana nao waendelee kuangalia wananchi wa Tanzania kwa hali kama hii. Tunashukuru sana.
Rebecca Komando Charles ni mwenyeji wa kutoka Kahama, mkoa wa Shinyanga. Nilipata taarifa kupitia kituo chetu cha afya pale Mpera Kagongwa kwamba kutakuwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya MOI. Kwa hivyo nikashawishika na mimi kuja kufanyiwa huduma hiyo kwa sababu nina shida ya mguu mmoja wa kulia una mishipa, alafu si hivyo tu, miaka 2 iliyopita nilianguka, nilikuwa naendesha baskeli. Lakini namshukuru Mungu nimefanyiwa vipimo, nimeyapata majibu. Ninaona kabisa tumaini kwamba sasa majibu yangu yametokea, na nimefurahia sana na jinsi madaktari walivyo na moyo. Kwanza wamenijali, wamenijibu kwa uzuri, wamenipa namna nitakavyofanya mazoezi. Namshukuru Mungu juu ya hiyo. Ombi langu moja kwa Watanzania, ninawaomba wanaposikia habari nzuri kama hizi wasisite kuliko kukimbilia kwa waganga na kudanganywa. Ni vyema wakaja, maana hapa unapokutana na watumishi wataalamu unapata majibu ya maisha yako ili usiweze kuangamia bure. Asanteni sana.